Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe tena kwa wakati mwingine huu. Ni hakika Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama kama Yeremia alivyosimamia neno, kama watangulizi wetu wa nyimbo walivyokutangulia hapo nyuma. Basi karibu sana kwa wakati mwingine tena mzuri na wa pekee ambapo Mungu ameleta utulivu duniani na kuturuhusu tujifunze mambo haya makuu. Sasa tumefika somo la 95 linalosema kumwagwa kwa Roho, yaani maandalizi yake. Kumwagwa kwa Roho, yaani maandalizi yake. Naam, karibu kwa namna ya pekee ukiwa kule Dar es Salaam, ukiwa kule Kigoma, mkiwa kule Mtwara, kwa wale marafiki zetu mliopo Kenya, Uganda, Burundi na kote hadi mwisho ya nchi. Karibuni kwa namna ya pekee katika kipindi hiki kizuri. Uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini pia tuko naye Profesa Paul ambaye ni mnenaji mkuu katika masomo haya. Karibu tuanze somo hili, tunaomba uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Lakini unapofanya hivyo, wakumbuke na rafiki zako na ndugu zako, ili nao pia uweze kuandaa kwa kuwapatia masomo haya, hata kwa kuwaonyesha kwamba maneno gani wataandika, maana wengine hawajui. Unaweza ukawaambia tu hata waandike kanisa la saa 11. Baada ya hapo wa subscribe kama bado hawaja subscribe, ili waweze kupata masomo haya kila siku kadri yanavyorushwa hewani. Basi kwa namna ya pekee nimkaribishe Dr. Paul anapoanza kwa kuwasalimia ndugu zetu watazamaji, na baada ya hapo tunapoenda sambamba katika somo hili. Karibu sana Dokta, katika nafasi nyingine umsalimie ndugu mtazamaji wetu, lakini pia utukabidhi kwa Mungu kwa ombi na tuanze somo letu. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Somo la leo litakuwa fupi tu na wala halileti upinzani, somo la juu ya kumwagwa kwa Roho. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amen.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako saa hii ya jioni tukiomba ya kwamba utumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kujua siri hizi za milele, kweli hizi za milele. Tunajua kwamba ujio wako uko karibuni. Tunaomba Bwana ukazidi kutujuza hizi kweli za milele, na hasa jinsi Roho Mtakatifu anavyoenda kumwagwa hivi karibuni, na huenda ameshaanza kumwagwa kwa baadhi yetu ambao tunasikiliza masomo haya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 95 lenye kichwa kinachosema kumwagwa kwa Roho, yaani maandalizi yake. Msawa wa mvua za masika zinaenda kumwagwa, lakini umejiandaaje?
Huenda ndio zinamwagwa sasa hivi. Hebu naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Luka 24 mstari wa 49.
Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Kaeni humu Yaani unapoona na kuletea haya masomo mfululizo.
mjini. Naam.
Leo niko somo namba 95. Na bado mengine takriban 800.
Amina.
Kadri unavyonisikiliza siku kwa siku, ndio utajua kwamba nabahatisha au Mungu amenituma nikujuze kwamba ni wakati wa kurejea nyumbani.
Amina.
Ninachoambia jamani, wakati wa kurejea nyumbani umewadia.
Amina.
Anayepika ugali ndio unajua utaiva saa ngapi. Haya. Ngoja nikuletee upembuzi yakinifu. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Naam.
Matendo 2:1.
1.
The Emphatic Diaglott inatafsiri hivi: wote walikuwa na nia moja mahali pale pale.
Moja.
Yaani Kadebuye na mimi nia yetu ni hii, na fulani aliyeko huko nia ni hii.
Moja. Moja.
Hapo ndio mvua za masika zinafanya nini?
Zinamwagwa.
Ehe.
Amina.
Sio unakuja hapa na lengo la kugombania vyeo, kuiba pesa, mvua za masika hakuna. Inaonekana kwamba umoja huu wa nia, umoja huu wa kusudi ulikuwa wa lazima kabisa kabla uweza maalum wa Mungu katika utimilifu wake haujadhihirika mara kwa mara au kwa usalama miongoni mwao. Kama ungewajia bila hayo, kila mmoja angalithibitishwa katika mawazo yake kuwa ni sahihi kwa sababu ya uwezo wa ushuhuda wa Roho Mtakatifu ulio ndani yake mwenyewe. Ni muhimu kutambua kwamba kumilikiwa na Roho Mtakatifu ambayo lazima ni sawa na kuwa na nia ya Kristo, kwa maana Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Warumi 8:9 hadi 11.
11.
Yaani kumilikiwa na Kristo ni kitu cha muhimu.
Amina.
Isipokuwa anapodhihirishwa katika karama ya unabii, hakuharibu utambulisho wa binafsi au wajibu. Kwa maana tunasoma wakati ambapo Roho Mtakatifu alikuwa amemilikiwa na kanisa katika utimilifu wake, ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Mnasikia hapo? Ndio maana kwenye ile somo la nini, ecclesiology au nini, kanisa shirika la kweli la Mungu, nasema kwamba sharti mtu awe Mkristo kwanza ndio awe wa nini, wa kanisa. Wewe wa Kristo kwanza, vitu vyako vyote viwe mali ya nani?
Ya Kristo.
Yaani anaposema ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi, maana yake kanisa na yani Kristo pamoja na nani? Na wote walioko duniani, wote ilikuwa nia hii lao ni hili Hapo ndipo nasema mvua za masika zinafanya nini?
Moja.
Zinamwagwa.
Amina.
Unawaza mchepuko wako, unawaza kuiba zaka hapo, unawaza vyeo. Hey, we hiyo sio nia ya Kristo. Umesikia jamani? Kadebuye.
No.
Yaani wewe tumeleta hapa ka milioni kamoja au milioni 2 kakuchapia vipeperushi, wewe unawaza kukaiba. Una nia moja pamoja na sisi wote, hiyo ni nia ya Kristo?
No, hamna.
Yaani mimi nashangaa eti alafu unaiba eti unasema utaenda kuhubiri ujumbe huu. Ujumbe huu unatakiwa uhubiriwe na watu wasiokuwa na dosari, watu waliotubu dhambi. Na ndiyo maana Mungu hajifurahishi hata na mapato ya udhalimu ili upeleka kazi ya Injili.
Amina.
Unasikia? Kuna mtu akaniambia hivi, nataka kanisa alikuwa anasemaje? Kanisa hili lazima nilinyooshe la SDA. Natafuta milioni 400 alafu nilipeleke mahakamani alafu nihubiri ujumbe. Naambia, yani hizo ni akili zako. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Anachokiwaza Kristo ni nini? Anachokiwaza Roho Mtakatifu ndicho kiwaze. Hiyo inaweza ikaipata katika Matendo 15:28 kwamba yani wazo la Kristo, wazo la Roho Mtakatifu ndio lilikuwa wazo la nini? La washiriki wa kanisa katika Matendo.
Amina.
Anasema kisha kuwa na nia ya Kristo hakumaanishi kutokuwa na nia ya mtu mwenyewe.
Bali kuwa na nia inayopatikana kikamilifu na nia ya Kristo, yaani kuwa na nia au mapenzi ya kufanya mapenzi yake, au nia na mapenzi ambayo hushirikiana na nia ya Kristo na mapenzi, yaani mapenzi yako yatimizwe ndani, sio ni waze ya kwangu, ila ni waze ya, yaani moyo wangu uchoto na Kristo kiasi kwamba anayoyawaza Kristo ndio ni waze mimi.
Kwa Amina.
Hapo ndipo mvua za masika zitafanya nini?
Zitamwagwa. Amina.
Kitu cha pekee kwa kanuni hii katika utekelezaji wa karama ya unabii bila shaka ni kile kinachojumuisha karama hiyo, yaani zawadi bora. Kama vile mtu katika maono hana kabisa udhibiti wa nia yake mwenyewe, uwezo wa kimwili na wa kiakili ukiwa chini ya udhibiti wa moja kwa moja na kamili wa Roho wa Mungu. Karama hii lazima iwe bora zaidi ya nyingine yoyote katika utekelezaji ambayo mapenzi ya mwanadamu na stadi zina sehemu. Yaani alivyo Kristo anayoyapangilia katika serikali yake huko mbinguni, ambayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na wewe hayo hayo ndiyo ya occupy, yateke fikra zako. Ndio nasema wewe na Kristo una nia nini? Moja. Na hapo ndio mvua za masika zitafanya nini? Zitamwagwa.
Amina.
Kadebuye, unanielewa?
Tuko pamoja Dr. Paul.
Unapanga, yani ni mwana matengenezo. Ujumbe ni huu. Unawaza kwamba pindi ukipata milioni 1 imewekwa hapo, kahubiri hapa. Kuna kijana mmoja aliwahi kuja ofisini akasema, sasa bwana, inabidi tukahubiri mahali fulani. Akanidanganya, akanidanganya, nikasema kweli amejitoa kwa kazi ya Mungu. Nikaidhinisha milioni 1. Alipoipata hiyo milioni 1, mguu nateka, akasema ye, uchungaji ni hasara tupu, naenda kufanya biashara. Akachukua hela ya zaka akaenda kufanyia biashara. Zile hela ndani ya mwezi mmoja si miwili hata haikuisha zote, mpaka hata viatu akakosa na chakula akakosa. Zaka huwa haibiwi. Eh? Unanielewa Kadebuye?
Amina.
Yaani wewe ukiiba pesa hasa katika huduma hii, huko sije kayaibe tu, maana hayana mwenyewe. Lakini kwenye huduma hii ukiiba pesa imekula kwako. Anasema wanafunzi waliletwaje kwenye umoja huu wa akili? Basi ni dhahiri kwa amri na kielelezo cha Kristo ambaye alikuwa kwao kwa kweli Roho Mtakatifu, yani mwakilishi wa Mungu, mwalimu wa haki. Unajua mwalimu wa haki, Roho Mtakatifu. Kwa miaka 3.5 pamoja na uzoefu wao wenyewe kuhusiana na hilo. Alikuwa pamoja nao, lakini sio ndani yao, katika maana ya kwamba aliahidi kuwa kwa Roho wake walipokuwa kupitia uzoefu wa kujaribu. Wamejifunza masomo waliohitaji ili kuwastahilisha kwa utimilifu wake. Alikuwa nao, lakini alitakiwa awe ndani yao ili kusudi waweze kufanya nini?
Yao.
Waweze kutenda. Nasikia jamani? Kwa moja na kamili wa Roho wa Mungu. Karama hii lazima iwe bora zaidi ya nyingine yoyote katika utekelezaji ambayo mapenzi ya mwanadamu na stadi zina sehemu. Anasema katika usiku wa kusalitiwa kwake wakatawanyika na wote walimkana, lakini alikuwa ameomba ili wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, wote wawe na umoja ndani yetu. Na sala hii lazima ijibiwe kabla ya kuruhusu uwezo wake kamili na baraka zake kutulia juu yao. Yaani wote wawe na nini?
No, moja.
Yaani walitakiwa kuwa kitu kimoja na mbingu. Kadebuye, sasa hivi hutanielewa, lakini nipe miaka hii mitatu na sijui uliingiaje hapa, mimi nashindwa kuelewa.
Tatu.
Anaposema thy will be done, mapenzi yako yatimizwe, yani mimi nitende kama yale Kristo anayofanya nini, anayotaka niyatende.
Anointed.
Unadhani haya mahubiri mwisho wake ni nini? Unadhani ni kujishebedua jishebedua tu na kula mikate na ya jamu sio na kuendesha tu gari gari?
No.
Ujumbe huu unaohubiri jamani, wale wanaonifuatilia hatua kwa hatua watakuja kunielewa baada ya miaka 3 kwamba ujumbe huu ndio mvua za masika na ndio kilio kikuu, kujitenga kabisa kabisa na dhambi, yani self renouncing love, upendo wa kujikana nafsi.
Nafsi.
Dhambi ni ubinafsi, ubinafsi ukome katika maisha yako na maisha yangu. Hizi hapo ndipo unasema tunapokea nini? Mvua za masika.
Amina.
Unasubiri mvua za masika zitakapomwagwa. Wewe ambaye kila jioni unaenda kwa mchepuko, hata zikamwagwa hapo Utaendelea kupiga hela, utaendelea kuiba, kuanga Yerusalemu mpaka siku naangukiwa na mlima Kilimanjaro au ile bahari ya nini, bahari ya Hindi inasogea na kuzamisha kasi Iraki. Ndio nasema kumbe mwisho umefika. Nawaambieni mwisho hauko mbali. Sasa endelea kuzoea, bado bado. Mlizoea hizo injili za shilingi 2, sio hii inayohubiri. Anasema uwezo, hata uwezo wa imani ni jambo la hatari isipokuwa unaongozwa na kudhibitiwa na kanuni bora kuliko zote, yaani upendo. Naambia upendo ndio damu ya nani? Si ndio damu ya Kristo, ndio damu ya Mungu. Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo. Kwa hiyo damu ya Yesu, damu ya Kristo ni nini? Upendo.
Amina.
Ndio huyo Roho Mtakatifu. Hili alikuwa amejaribu kuwafundisha mara nyingi, hasa waliporudi kutoka katika mafanikio yao ya ajabu ya kuponya wagonjwa na kutoa pepo kwa imani katika jina lake, na walipokuwa wamethibitisha kwa ujasiri kwamba wasingemkana. Wakati mmoja alikuwa amewaambia waziwazi, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Na wakati mwingine, ninyi nyote, nasikia, mtachukizwa kwa ajili yangu. Lakini hawakuifahamu maana yake mpaka walipopitia uzoefu ambao ulifunua kwao udhaifu wao na ukosefu wa upendo. Swali la karibu lilirudiwa mara tatu kwa Petro. Simoni, yani mtu anayesikia, mwana wa Yona, Yona ni njiwa, si ndio? Wanipenda? Unasikia? Akakurupuka. Yani wakati mtu anapokuuliza maswali usikurupuke, jiulize kwa nini huyu mtu ameniuliza swali. Anasema kwa wazi halikusudiwa kwa Petro peke yake, kutokana na kwamba liliulizwa mbele ya wanafunzi wengine pia. Kwa hiyo wote walikuwa wanafanya nini? Wanaulizwa. Wala halikukusudiwa kwa wale waliomsikia wakati huo peke yao, bali kwa wote hadi mwisho wa wakati, hadi ukamilifu wa dahari, ambao wangeweza kuwa katika hatari ya kukosea kama walivyofanya. Kumiliki imani kwa ajili ya ukamilifu na nguvu ya kudumu ambayo hupatikana tu kwa muungano wa imani na upendo, yaani dhahabu iliyojaribiwa katika moto. Simoni, je, wanipenda? Ndio hata mimi sasa hivi Paulo, je, wanipenda? Kadebuye, je, wanipenda? Kama unanipenda siwe karibu na mimi. Mimi na wewe, eh?
Amina.
Tule meza moja, tuvae nguo za aina moja, tuimbe wimbo wa aina Hapo ndio nitakupa nini?
moja.
Ahadi niyo ahadi ya Roho.
Amina.
Ushahidi wa upendo huu kwake ni umoja kati ya wanafunzi wake, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Yohana 4:20. Upendo huu ulipostawisha kikweli kati ya wanafunzi, wenye mioyo ya uongo walikuwa wametengwa kutoka kwa wale wa kweli, nao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika mvua za vuli, udhihirisho wa pekee wa nguvu za Mungu katika siku ya Pentekoste. Je, inaweza kuwa vinginevyo katika kumwagwa kwa Roho wake katika mvua za masika kwenye siku ya mwisho? Si ndio tunamoishi? Yaani kwa mfano kama tuna nia moja, sawa? Kwa mfano niwaletee kisa cha kweli. Nilihubiri huko Kitwe Zambia.
No.
Baada ya kuhubiri akatokea mtu mmoja na aliwahi kuja hapa Mwanza akakaa kwangu takriban mwezi mmoja. Alichosema hivi, akabuni njia ya kupata hela. Unajua matapeli siku hizi hawako huko serikalini. Wakati mwingine wanahamia wapi? Kanisani. Mvua za masika karibu zinafanya nini? Zinamwagwa. Huko hapa mjini Roho wa Mungu amehama. Twende wapi? Mapolini kule Karonje. Mahali ambapo utapata nini? Roho Mtakatifu. Leta mchango nikaandalie nini? Nyumba za kufikia. Nisikilize kwa makini. Wakachanga watu zaidi ya kwacha 10,000 ambao sasa na milioni ngapi? 2. Nyumba za huko ni bei ndogo tu. Ameenda huko akajenga vinyumba viwili vitatu, zingine akaenda kufanyia biashara yake. Ehe. Hapo ndio mvua za masika zinamwagwa.
Hamna. Hamna kitu.
Tuchukue mfano mwingine. Nimeondoka na mtu mmoja, twende tukahubiri Injili, tufanye hivi, tuchape vitabu. Tukasema tuombe Mungu atusaidie tutibu wagonjwa wapone. Kweli Mungu akatubariki, wagonjwa wakapona, wakaleta zawadi na tunu zaidi ya milioni 6.
Ile kuziweka kutu umezitunza, huyo akaondoka nazo kaenda kufanyia mambo yake. Hiyo ndiyo nia ya Kristo.
Hapana.
Nawaambieni wale tunaopanga kupeleka Injili, mkisha panga kwamba hii milioni 1, milioni 2 ni kwa ajili ya Injili, wewe unaibu unaenda kufanyia mambo yako, sema haitatoka upate mvua za masika mpaka siku utakaporudisha hizo hela. Umenisikia jamani? Wizi ni wizi. Mwizi wa Biblia ni mwizi, si ndio Kadebuye? Mwizi wa Biblia ni mwizi, mwizi wa vitabu vya Roho ya Nabii ni mwizi. Yaani Biblia ambayo inamsaidia Mkristo ni yule ambaye amelima kibarua cha viazi akapewa shilingi ngapi? 30,000, akaenda akanunua ya kwake. Kwanza hizi Biblia tunaweza wapo watu eti kwenye mahubiri ya hadhara. Tunapoteza muda wetu tu. Mkristo mzuri ni yule anayehesabu gharama, anayechukua pesa kutoka mfukoni mwake ananunua Biblia, ataisoma. Hizi za kuwagawia wala hawazisomi. Nisikilize. Je, umoja huu utatimizwaje sasa? Hakika kama hapo awali kwa kumsikiliza mwalimu ambaye Mungu ametupatia. Nasikia jamani? Kwa rehema kwa miaka 40 zaidi. Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha nani? Cha Ellen G. White. Yaani zawadi hai ya unabii. Unaposema zawadi hai ya unabii ni vitabu vya Ellen G. White. Imekuwa pamoja nasi kipindi hiki, walikuwa pamoja na, kwa mfano nasema Ellen G. White amekaa nao miaka mingapi? Zawadi ya unabii wanayo hapo, lakini hawana habari. Hata sasa hivi, si ndio jamani?
No.
Ujumbe huu unaoleta ukague mara mbili mbili, ni wa Mungu au ni wa shetani, ni wa kujitafutia mafao. Yaani mimi siku naposema hata leta zaka na sadaka, zaka zako zilete huku, huzileti kwangu ili ni kajenge himaya. Unajua pesa kwa mfano nichukua hata milioni 3 nikafanyia mambo yangu ni dhambi. Hii hela inayotuma tuchapie vipeperushi inatakiwa iende huko huko, tuchapie vitabu inatakiwa iende huko huko. Kupeleka pesa kwenye mambo mengine ni dhambi. Anasema imekuwa pamoja nasi katika vile kama vile Kristo alivyokuwa pamoja na wanafunzi, lakini haijawahi kuwa ndani yetu kwa vile hatujaelewa mafundisho yake kikamilifu zaidi kuliko wanafunzi wake walivyoelewa. Yaani vitabu hivi vya Roho Nabii sasa hivi ni miaka mingapi? Zaidi ya 100 tuko navyo, tunavisoma usiku na mchana, lakini hatujavielewa. Kwa nini? Hatujakoma kutenda dhambi. Ukosefu wa umoja kati ya watu wa Mungu katika siku za mwisho utakuwa kwa kiasi kikubwa matokeo ya mafundisho potofu na yanayochanganya ambayo yanakubaliwa kupitia muungano wa watu wake pamoja na Babeli. Ekumene, mnaenda huko, yani ni hierarchy. Upward mobility syndrome, kisha pata degree, pata na cheo, jenga na nyumba. Yani Yesu alishaahirisha kuja. Kisha kurekebisha ukosefu huu wa umoja, yale yenye makosa lazima kuonekana na kukataliwa, na yale ya kweli kutafutwa na kukubalika. Yani sasa hivi tunajenga msingi upya. Yani msingi wa nini? Yani huo tunasema madhabahu ya nani? Ya Baali, ya Utatu Mtakatifu, tunabomoa. Tunajenga madhabahu ya nani? Ya Kristo, hema takatifu ambayo ilikuwa imebomolewa.
Amina.
Je, Mungu atatoa ufunuo wa pekee kwa kusudi hilo? La, isipokuwa kama kuna mgawanyiko mkubwa, kwa maana Biblia ina yote na ni lazima isomwe na kila mtu kwa ajili yake mwenyewe.
Amina.
Lakini hapa kuna ugumu kufahamu Biblia kwa uwiano. Je, ni lazima ubinafsi au jukumu la mtu binafsi lisalimishwe au kupuuzwa? Hapana, ni lazima kutumia ulinganifu ionekane kuwa njema kwa Roho Mtakatifu na kwetu sisi. Namna gani? Kwa kuchukua kile ambacho mwalimu amesema kukiamini na kukifanya. Mwalimu wa haki ni nani? Kristo. Yaani kile anachokitaka ndicho hicho tukifanye. Kama una roho ya ubinafsi, roho ya wizi, roho ya kuchepuka, Unasikia? Hizi ndoa za shilingi 2 za mkato mkato tu, unasikia Kadebuye? Yaani eti sisi bwana, kwani nani atakayenikalisha kwenye baraza? Unaenda kujitwalia tu. Kuna kijana mmoja nilimwambia fuata taratibu. Sisi ni mwana matengenezo, wameshanipa tayari. Umelipa mahali? Mahali kitu gani bwana? Mungu alitoa wanawake kama zawadi. Akaenda akajitwalia chapu chapu, akafanya nini? Akaoa.
Alipooa mwanamke akaja akawa mbogo baada ya kubeba mimba. Nakwambia na matengenezo yako sitaki. Yaani akawa hovyo mara hovyo. Akasema hapana. Wale wale wana matengenezo wakaanza kumshauri, huyo sio mwanamke, tafuta mwingine. Jamani, hiyo ndio nia ya Yesu?
Hapana.
Yaani nikamwambia wewe ulifanyaje, uliendaje kumchukua kabla hujamjua? Wakati swala la ndoa ni jambo muhimu. Yaani kile anachokinia Kristo, mwalimu wa haki, mwalimu wa haki alikwambia ukafanye hivyo. Shida yetu ni kwamba tunaamua tu kwenda mahali bila kumuuliza Mungu, niende utaniongoza? Je, nifanye urafiki na huyu mtu? Yaani hata katika kazi za Injili. Kazi za Injili, mahali ambapo watu waliniibia, walinitapeli, niliangalia kwa macho, nakuja najitetea, nafanya kazi. Siku zingine mimi naambia kaa hapo kwanza, nipige magoti mpaka mbingu zinihakikishie kwamba huyu atakuwa pamoja nami, angalau hata niletea shida. Kwa sababu nimekurupuka mara nyingi, nimeleta waizi, nimeleta wazinzi, watu wanakuja kuzini hapa hapo hapo ofisini, kwa sababu nilikurupuka tu, eti huyu anaonekana kuongea mdomoni, kuhubiri, unaweza ukaongea kama malaika, lakini kwa matendo ni shetani. Bwana hafanyi makosa, makosa yako upande wa binadamu. Wakati kazi ya kuleta ukweli maalum kwa wakati huu ilipoanza katika usahihi wake, nusu karne iliyopita iliandamana na baraka zake za pekee. Nasikia? Yaani kazi hii kipindi cha Ellen G. White walipoanzishwa iliandamana karama zake za pekee na kuangaziwa na roho ya kweli ya umoja na upendo. Roho wa Mungu mwalimu anatuambia sasa kwamba kanuni zile zile zinapaswa kuletwa katika uchunguzi wote wa nini? Uchunguzi wote wa maandiko leo. Juu ya jambo hili kutoka katika makala ya Mama Ellen G. White katika review ya Julai 26, 1892 yenye kichwa Yachunguzeni Maandiko, nina nukuu kama ifuatavyo. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Naam, anasema, je, tutachunguza namna gani maandiko? Je, tutaendesha vigingi vyetu kwa mafundisho
Vya mafundisho
moja baada ya jingine, na kisha kujaribu kufanya maandiko yote yakidhi maoni yetu yaliyowekwa, au tuchukue mawazo na maoni yetu kwenye maandiko na kupima nadharia zetu kila upande kwa maandiko ya ukweli? Wengi wa wanaosoma na hata kufundisha Biblia hawaelewi kweli yenye thamani wanayofundisha au kujifunza.
Yaani wana mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu zake.
Nguvu zake.
Endelea.
Anasema tunapoanza kujifunza neno la Mungu, tunapaswa kufanya hivyo kwa mioyo yenye unyenyekevu, ubinafsi wote, upendo wote wa asili unapaswa kuwekwa kando.
Umesikia huko?
Amina.
Endelea na aya nyingine tena.
Wale wanaotamani ukweli kwa dhati hawatasita kuweka wazi misimamo yao kwa uchunguzi na ukosoaji, na hawataudhika iwapo maoni na mawazo yao yatapingwa. Hii ilikuwa ndiyo roho iliyotunzwa mioyoni mwetu miongoni mwetu miaka 40 iliyopita.
Miongoni mwetu Kipindi cha Ellen G. White walikuwa na muda wa kujifunza.
Naam, tungekusanyika pamoja tukiwa
Tumeelemewa nafsi.
tumeelemewa nafsini, tukiomba ili tuwe wamoja katika imani na mafundisho. Maana tulijua ya kuwa Kristo hajagawanyika.
Hajagawanyika.
Naam, jambo moja baada ya jingine lilifanywa kuwa somo la uchunguzi. Anasema uchaji ulidhihirisha mabaraza haya ya uchunguzi. Maandiko yalifunguliwa kwa hali ya hofu. Mara nyingi tulifunga ili tuweze kufaa zaidi kuelewa ukweli.
Mnasikia mara nyingi walifanya nini?
Walifunga. Baada ya maombi ya dhati, Ikiwa jambo lolote halikueleweka, lilijadiliwa na kila mmoja alitoa maoni yake kwa udhuru, kwa uhuru.
Kwa uhuru.
Naam, ndipo tungesujudu tena katika sala na dua za dhati zilikwenda mbinguni ili Mungu atusaidie kuona jicho kwa jicho ili tuwe kitu kimoja kama Kristo na Baba walivyo umoja. Machozi mengi yalimwagika ikiwa ndugu alimkemea mwingine kwa uzito wake wa kupambanua, kwa kutokuelewana, kwa kutokuelewa kifungu jinsi anavyoelewa.
Kwa kutokuelewa.
Yule aliyekemewa angemshika mkono ndugu yake na kusema, tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Yesu yu pamoja nasi, tuwe na roho ya unyenyekevu na yenye kufundishika. Na ndugu aliyezungumziwa angesema, nisamehe ndugu, sijakutendea haki. Kisha tungeinama katika majira mengine ya maombi. Tulitumia saa nyingi kwa ajili hii.
Kwa njia hii
Naam. Kwa ujumla hatukujifunza pamoja kwa zaidi ya saa 4 kwa wakati mmoja, lakini nyakati fulani usiku kucha tulipitisha katika uchunguzi mzito wa maandiko ili tupate kuelewa kweli kwa wakati wetu.
tupate.
Wakati fulani Roho wa Mungu angekuja juu yangu na sehemu ngumu ziliwekwa wazi kupitia njia iliyowekwa na Mungu, na kisha kukawa na uwiano kamili. Sisi sote tulikuwa na nia moja na roho moja.
Unaona, hiki ni kipindi cha Ellen G. White na waliokuwa wanamzunguka. Anasema baada ya mwaka 1844 walipokatishwa tamaa, kumbuka, yani wale wa Adventista kutoka 50,000 wakabaki 50 tu.
Mm. I see.
Mmoja yuko New York, mwingine yuko Washington, wote tena hakuna simu kama sisi tuna simu janja.
Mm.
Hapo wanaanza kutafutana, wanasafiri kwa usafiri mgumu, wanakusanyana, wanaomba, wanafunga usiku kucha ili Mungu awaonyeshe huu ni ukweli.
Mm. Mm.
Hapo si ndio ilikuwepo roho ya nini? Utauwa wa zamani ndio ulikuwa umeanza.
Naam.
Hebu endelea hapo.
Anasema tulitafuta kwa bidii sana kwamba maandiko hayapaswi kupotoshwa ili kupatana na maoni ya mtu yeyote.
Ehe.
Tulijaribu kuondoa tofauti zetu kadri inavyowezekana kwa kutozingatia mambo ambayo yalikuwa ya umuhimu mdogo, ambayo kulikuwa na maoni tofauti, lakini mzigo wa kila nafsi ulikuwa kuleta sharti kati ya ndugu ambalo lingejibu sala ya Kristo kwamba wanafunzi wake wawe kitu kimoja kama yeye na Baba walivyo umoja. Wakati mwingine mmoja au wawili wa ndugu wangejiweka kwa ukaidi dhidi ya mtazamo uliowasilishwa na
Wangeigiza
wangeigiza hisia za asili za moyo. Lakini tabia hii ilipoonekana, tulisimamisha uchunguzi wetu na kuahirisha mkutano wetu ili kila mmoja apate nafasi ya kumwendea Mungu katika maombi na bila mazungumzo na wengine, kujifunza uhakika wa tofauti, akiomba nuru kutoka mbinguni.
akiomba
Kwa maelezo ya urafiki tuliachana ili tukutane tena haraka iwezekanavyo kwa uchunguzi zaidi.
tukutane tena,
Nyakati fulani nguvu za Mungu
zitujia.
zilitujia kwa namna ya pekee, na nuru iliyo wazi ilipofunua mambo ya ukweli, tulilia na kufurahi pamoja.
Tulimpenda Yesu, tulimpenda sisi, Tulipendana sisi kwa sisi.
Tulipendana sisi kwa sisi. Naona hiyo ni picha anayotupa nani?
Ellen White.
Ellen White kwamba kipindi kile baada ya kukatisha tamaa mwaka 1844 ni jinsi gani walikuwa wanaomba angalau wapate nini? Mvua za masika.
Naam.
Endelea.
Anasema siku hizo Mungu alitenda kwa ajili yetu na ukweli ulikuwa wa thamani mioyoni mwetu. Ni lazima umoja wetu leo uwe wa tabia ambayo itabeba mtihani wa majaribu. Tuko katika shule ya mwalimu hapa ili tupate kufundwa kwa ajili ya shule ya huko juu. Lazima tujifunze kustahimili kukatishwa tamaa kwa namna ya Kristo na somo linalofundishwa, na hili litakuwa la muhimu sana kwetu.
Na nyingine tena, endelea.
Naam, anasema tuna masomo mengi ya kujifunza na mengi mengi ya kutojifunza.
Ehe.
Mungu na mbingu pekee ndiyo hazina makosa.
Makosa.
Wale wanaofikiri kwamba hawatalazimika kamwe kuacha maoni yanayopendwa, kamwe kuwa na nafasi ya kubadili maoni,
Ehe. Ehe.
watakatishwa tamaa.
Ehe.
Naam, maadam tunashikilia mawazo na maoni yetu wenyewe kwa uthabiti
Ehe. Uliodhamiriwa.
uliodhamiriwa, hatuwezi kuwa na umoja ambao Kristo aliombea.
Ah, mnasikia hapo? Hiyo ndiyo ilikuwa roho ya waasisi. Ngoja tutekeleze maandiko maagizo kwa uangalifu, ndiyo hapo tutaweza kupata mvua za sika.
Naam, masika.
Yaani nasema hivi, ujumbe huu unaokuletea, anza kuchambua kila siku ukitafuta makosa juu ukweli, ila jioni ya yote wito ni tokeni Babeli, enyi watu wangu, jitengeni na dhambi.
Wangu.
Tunachotakiwa ni kwenda wapi? Mbinguni.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyo ni Ellen G. White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na ni shilingi 5,000 na kwa rejareja ni 2,500 ikiwa utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka au lilivyolima mbuga na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini hapo. Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho kwa ajili ya somo jipya. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kutafakari kweli hizi za milele, tukaweze kujiandaa kwa ajili ya kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.